Biblia inasema mtumishi wake anayeitwa Gideon. Tumesoma kwenye Waamuzi 7 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inamtaja Gideon katika namna ya ajabu sana. Gideon hakuwa mpiganaji wa vita. Gideon alikuwa sio hodari wa mambo ya ngumi, judo na kadhalika. Lakini Mungu anamteua Gideon aende akalipiganie kundi la wana wa Israeli kwenye mazingira ambayo Gideon sio mpiganaji. Ushujaa ni kitu kinachokaa ndani ya mtu. Mkimwangalia kwa nje hamtajua kama huyu mtu ni shujaa. Ushujaa utakuwa ndani ya mtu, ni mpaka asimame kwenye position yake ndiyo mtaelewa huyu mwamba ni shujaa. We una nini, wao wana nini, mbele za Mungu haina maana. Kwa sababu vita yoyote unayopigana mbele za Mungu, mama, haupigani kwa uweza wala mazoezi ulionayo. Unaenda vitani, anayepigana vita ni Mungu mwenyewe, ila anamtaka mtu ampeleke front line. So hahitaji namba kubwa ya watu, kwa sababu sio wao wanaopigana. Inawezekana kwenye maisha yako mmebaki wawili au watatu. Nataka nikwambie, kwenye uchache mlionao mnaweza kufanya mambo makubwa yaliyowashinda maelfu mkiwa pamoja na Bwana. Maana yake Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe vitani, and that is very enough.